Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee ambacho kinakusogezea matukio na habari kwa lugha ya Kiswahili kutoka kwa taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, ni kope lako sikio tafadhali. Tulizungumze hili, na kama wewe ni yule mwenye tuliweza kuanza naye kituo hichi kutoka subscriber number 1 mpaka mahala ambapo tumeweza kufika 80,000. Na kama wewe ni mgeni ambaye unanitazama, tafadhali na kuomba uweze kusikiliza kanda hii kutoka mwanzo mpaka mwisho, tuweze kuona ni ipi njia sawa. Kuna swala ambalo nimeweza kuona Wakenya wakijadili kwenye mitandao ya kijamii, Moso, Twitter na Facebook, na mimi nikasema kwamba nina familia yangu ambayo inaitwa Kenyan Media YouTube, nikaona ni heri nilete hapa tuzungumze. Tuliweza kuona kwamba vijana wa Gen Z pamoja na mama zetu, baba zetu waliweza kuandaa maandamano bila ya kuongozwa na kiongozi yeyote, kukataa manyanyaso ya serikali. Unajua serikali haikukuwa inatarajia kwamba Wakenya wanaweza wakajiandaa kuweza kukataa manyanyaso yao, na hata mrengo wa opposition hawakukuwa wanatarajia kwamba Wakenya wanaweza wakajiandaa wao peke yao wakaingia kwa barabara bila ya kuongozwa na viongozi wa opposition kuandamana. Even them, they were astonished. Now, after the Gen Z's protest, the new tactic that President Ruto has decided to use, will it work? Kuna mbinu ambayo Rais Ruto ameweza kuileta ili kumaliza maandamano ya vijana wa Gen Z. Je, hiyo mbinu itafanya kazi? Number 2, tuliweza kuona kwamba Raila Odinga aliingia kati kwa sababu alikuwa ameona William Ruto ameingia kwenye shimo na alikuwa amebaki kidogo atolewe mamlakani. Akaingilia kati, akamnusuru William Ruto kidogo tu, akamuokoa William Ruto. But mbinu ya Raila Odinga kuweza kuingilia kati ilikuwa ni kwamba aweze kutuliza vijana wa Gen Z wasiendelee na maandamano. Na baada ya Raila Odinga kuweza kuanza kutuliza vijana wa Gen Z na Wakenya wasiandamane, tuliweza kuona wameweza kuleta serikali ya handshake, ambapo sasa hivi baadhi ya watu kutoka Azimio wako ndani ya serikali. Lakini je, hiyo mbinu ya Raila Odinga kuingia ndani ya serikali alafu anapewa some slots ili kuweza kutuliza vijana wa Gen Z wasiendelee kuandamana, will it work? Hicho ndicho kitu ambacho nimeweza kuona kwenye mitandao na mimi nikaona kwamba ni heri tuzungumza hapa. Katika kanda hii, we want to look the four handshakes ambazo Raila Odinga ameweza kufanya. The four handshakes and the current handshake, tuweza kuona je, Raila Odinga anaweza akanyamazisha vijana wa Gen Z 2024, bearing in the mind that maandamano ya vijana wa Gen Z na Wakenya hapa nchini hayakukuwa yanaongozwa na kiongozi yeyote. Ni Wakenya waliweza kujitokeza wakasema kwamba hawataki corruption, hawataki misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers' money, hawataki overtaxation, hawataki tribalism, hawataki overborrowing. Now, kama umeweza kuniruhusu tuangalie the four handshakes ambazo Raila Odinga ameweza kufanya. Ya nne ni hii ambayo ameweza kufanya na William Ruto. Tuone je, hii mbinu ambayo wameweza kuelewana na William Ruto, wameweza kuelewana na William Ruto kwamba waunde serikali ya handshake Kuwatuliza Wakenya, je, itafanya kazi? Handshake ya kwanza ilikuwa ni ya 1997. Huyo ni Raila Odinga aliweza kufanya handshake ya kwanza 1997 naye Moi. Je, hii handshake ilikuwa aje? In 1997 we had 1, 2, 3, 4, 5. We had around 8 presidential candidates ambao walikuwa wanaulizia kiti cha urais. Mtu wa kwanza alikuwa ni Daniel Moi, na watu wengine ambao walikuwa wanagombea kiti cha urais including Raila Odinga walikuwa wamekosana kuelewana iwapo wataweza kujiunga pamoja watoe mgombea wa kiti cha urais mmoja. So kila mtu akasema kwamba atagombea, atagombea, atagombea. Kwa hivyo wakaweza kujitosa kwenye kiti cha urais, kugombea kiti cha urais, kutaka kumtoa Moi mamlakani 1997. We had Daniel Moi, we had Mwai Kibaki, we had Raila Odinga, Kijana Wamalwa, Charity Ngilu and others. Katika hizo kura za mwaka 1997, Moi aliweza kuibuka mshindi. Mwai Kibaki akakaa namba 2, Raila Odinga akakaa namba 3, Kijana Wamalwa akakaa namba 4 and Charity Ngilu akakaa namba 5. Nanielewa, ladies and gentlemen? So after Moi won the 1997 elections, Mwai Kibaki and Charity Ngilu decided to reject the 1997 presidential election. Walisema kwamba Moi alikuwa ameiba kura. Kwa hivyo Charity Ngilu pamoja naye Mwai Kibaki walikuwa wameandaa maandamano ambapo walikuwa wamesema kwamba wanataka kukusanya watu milioni 1 waandamane kuelekea Ikulu kuenda kumtoa mtu ambaye anaitwa kumtoa mtu ambaye alikuwa anaitwa Moi kwa kiti. Kwa hivyo wakaanza kuitana kwenye mikutano. Wakaitana mkutano wa kwanza upande wa Norfolk Hotel upande wa Nairobi, mahala ambapo Mwai Kibaki aliweza kujitokeza, tukaweza kuona Charity Ngilu akajitokeza, alafu wakamuita Raila Odinga kwamba aweze kujiunga na wao kwenye maandamano yao kuelekea upande wa State House Nairobi kumtoa Mwai Kibaki, kumtoa Moi mamlakani. Wakaelewana kwamba the following day wataandamana kuelekea State House. Lakini baada ya kuweza kuelewana, Mwai Kibaki na Charity Ngilu wakaweza kuboycott yale maandamano, wakamwacha Raila Odinga akaweza kujitokeza upande wa Norfolk Hotel Nairobi pamoja na wenzake wakiwa tayari kuandamana kuelekea State House. Baada ya Charity Ngilu na Mwai Kibaki kuweza kujitoa, walikuwa wanataka Raila Odinga aweze kuonekana kwamba yeye peke yake ndiye anataka kuandamana kupindua serikali ya Moi. So Mwai Kibaki na Charity Ngilu wakajitoa. Sasa baada ya Moi kumwona Raila Odinga ndiye alikuwa mstari wa mbele kuongoza maandamano ya kutaka kumng'oa mamlakani 1997, Moi aliweza kumuita Raila Odinga, wakaunda serikali ya handshake, yaani ya handshake coalition. Raila Odinga akavunjilia mbali chama chake ambacho kilikuwa kinaitwa NDP, akajiunga ndani ya KANU, kitu ambacho kiliweza kufanya Raila Odinga akapewa cheo ndani ya chama cha KANU. Lakini baadaye Raila Odinga aliweza kukosana na Moi baada ya Moi kumchagua Uhuru Kenyatta kama mrithi wake wa kisiasa. Raila Odinga akatoka hapo akaenda akajiunga naye Mwai Kibaki. Handshake ya pili ni 2007. Kwa hivyo handshake ya kwanza tumeona ilikuwa ni kukataa matokeo. At least hiyo ilikuwa inaeleweka. 2007 Wakenya wote Kenya nzima wanajua kwamba Raila Odinga aliweza kushinda uchaguzi, ila Mwai Kibaki akaiba uchaguzi wake, akakatalia kukubali kwamba Raila Odinga alikuwa ameshinda.
Na nielewa wapenzi watazamaji, baada ya Mwai Kibaki kukatalia kiti cha urais, tuliweza kuona Wakenya walianza kupigana. But Kofi Annan aliweza kukuja akawaunganisha pamoja Raila Odinga na Mwai Kibaki, wakagawana mamlaka ya nusu nusu. Tukaona Raila Odinga amechaguliwa kama prime minister. Hiyo ndio handshake ya pili. Na ile handshake ambayo iliweza kuletwa 2007 ilikuwa ni kuleta amani katika taifa la Kenya. Na handshake ya 1997 ilikuwa ni kumaliza maandamano ya kupinga serikali ya Moi. Handshake ya tatu, ladies and gentlemen, ni ya 2018 kati ya Uhuru Kenyatta naye Raila Odinga. Na hii handshake ya 2018 ilikuwa ni ya kumuokoa Uhuru Kenyatta kwa sababu ilikuwa imebaki kidogo aondolewe mamlakani na William Ruto. Kuna wale ambao wataniambia Mr. Eagle Ezra, hapo umetudanganya eti kwamba Raila Odinga alienda kumuokoa Uhuru Kenyatta asiondolewe mamlakani na William Ruto. Of course, sote tunajua kwamba 2017, kura za 2017 zilikataliwa baada ya Raila Odinga kuweza kuibiwa uchaguzi wake. Maraga aliweza kuamuru kwamba nao turudi kwenye uchaguzi. Raila Odinga akakataa kwamba aweza akarudi kwenye uchaguzi kwa sababu there is no way the same Chebukati mwenye aliweza kuiba uchaguzi ataenda kusimamia ule uchaguzi tena. Kwa hivyo Raila Odinga akajiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Uhuru Kenyatta akashinda wazi. Na nielewa, baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kushinda, Kenya iliweza kugawanyika pande mbili. Kuna wale ambao walikuwa wanamuunga Uhuru Kenyatta mkono na kuna wale ambao walikuwa wanamuunga Raila Odinga mkono. Lakini in between, baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kushinda uchaguzi, paliweza kutokea ugomvi kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Na ugomvi ambao uliweza kutokea ni baada ya kuweza kukosana kipindi ambapo walikuwa wanachagua cabinet secretaries 2017 December. Tumeweza kuelewana? So baada ya Uhuru Kenyatta na William Ruto kuweza kukosana walipokuwa wanang'ang'ania cabinet slots, William Ruto alianza kujitenga, akaweza kuwachukua, yani aliweza kuteka nyara bunge nzima. Alienda akachukua wabunge wote wakakuwa saidi yake. Uhuru Kenyatta akabaki yeye peke yake, hana mtu wa kumsaidia, na ilikuwa imebaki kidogo Uhuru Kenyatta aondolewe mamlakani. Ilikuwa ni vigumu hata Uhuru Kenyatta kupitisha mswada wa bajeti. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta akaweza kumtafuta Raila Odinga amsaidie, amuokoe, kwa sababu William Ruto alikuwa amesalia kidogo kumtoa mamlakani. Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wakaungana, wale watu ambao walikuwa wanamuunga Raila Odinga wakaingia ndani ya serikali. At least handshake ya 2017 ilikuwa inaeleweka kwamba ni ya kuliunganisha taifa nzima, kwa sababu let the truth be said, 2017 Uhuru Kenyatta hangeenda Nyanza na Raila Odinga hangeenda Mount Kenya, lakini baada ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kuweza kuungana pamoja, tulianza kutembea. 2022 after election, Raila Odinga aliweza kukataa matokeo ya William Ruto, but wakaweza kukubaliana kwamba wacha tu William Ruto aweze kuongoza till 2027. But now 2024 vijana wa Gen Z waliweza kuandamana wakikataa serikali na wakitaka William Ruto atoke mamlakani. But now Raila Odinga used the chance, akaweza kuingia ndani ya serikali, wakaunda serikali ya handshake, but serikali ambayo imeweza kukataliwa na vijana wa Gen Z na Wakenya kote nchini. Wakenya wamesema hivi, maandamano yao hayakukuwa ya handshake. Na mimi nimeweza kuangalia, ladies and gentlemen, nimegundua kwamba hii handshake ya 2024 haitaenda kukubalika kama zile handshake ya 1997, 2007 pamoja na 2018.
I have two main reasons as to why ninasema kwamba the handshake of 2024 will continue to be rejected. Reason number one ambayo itafanya Wakenya waendelee kukataa handshake ya Raila Odinga na William Ruto 2024, it's because the handshake between Raila Odinga and Ruto was not the Gen Z's demands. Unajua Raila Odinga aliweza kupata chance baada ya Gen Z kuweza kuandamana, akaingia ndani ya serikali akamuokoa William Ruto, hatujakataa. Lakini now the Gen Zs hawakukuwa wanataka serikali ya handshake, walikuwa wanataka William Ruto ajiondoe mamlakani kwa sababu ameweza kushindwa kufanya kazi. Walikuwa wanataka corruption iishe, walikuwa wanataka misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money iishe, walikuwa wanataka kitu ambacho kinaitwa corruption iishe. Hawakukuwa wanataka serikali ya handshake. Hicho ndicho kitu ambacho kitafanya hii serikali ya handshake ya broad based government between Raila Odinga and William Ruto to be completely rejected. Na utaniambia haitaenda mbali, haitaenda mbali. Reason number two ambayo itafanya bado hii serikali ya handshake kati ya Raila Odinga na William Ruto iendelee kukataliwa, it's because Raila Odinga and William Ruto failed to understand the ground. Let the truth be said. Raila Odinga and William Ruto failed to understand the ground, failed to read the ground, because the ground walikuwa wanataka mambo tofauti na Raila Odinga alikuwa anataka interest zake. Tunaelewana, ladies and gentlemen? And that is why licha kwamba Opiyo Wandayi, Hassan Joho, John Mbadi na Wycliffe Oparanya wameweza kuingia ndani ya serikali, bado Raila Odinga anazidi kukataa kwamba yeye hajaweza kuingia ndani ya serikali, na sote tunajua kwamba Raila Odinga ameingia ndani ya serikali. There is no way Raila Odinga angeweza kuwaruhusu watu wa opposition waingie ndani ya serikali bila agreement. Last week niliweza kumwona Raila Odinga akiwa upande wa mazishi upande wa Nyanza, aliweza kuwaambia watu wa nyumbani kwamba mimi sijaingia ndani ya serikali. What is the reason as to why Raila Odinga anakataa hajaingia ndani ya serikali kipindi ambapo ameachiliwa Opiyo Wandayi wameingia ndani ya serikali? It is because they failed to understand the ground. They failed to read the ground. The ground needed the end of corruption. The ground needed the end of tribalism. The ground needed the end of Ruto atoke mamlakani, kwa sababu amewatesa Wakenya, hakuna maendeleo. But William Ruto and Raila Odinga joined together to fulfill their interest. Have you seen now the differences between the handshake of 1997, 2007, 2018 and 2024? The 2024 handshake is different, totally different from others. And the 2024 handshake, wananchi wameweza kuikataa. What is your take, ladies and gentlemen? Do you think Raila Odinga is going to rescue and Raila Odinga is going to contain? Do you think Raila Odinga ataenda kuwanyamazisha Wakenya sasa waweze kumsikiliza William Ruto, alafu Raila Odinga ingie ndani ya serikali sasa mzima mzima? Sasa hivi Raila Odinga hajaweza kuingia ndani ya serikali licha kwamba ameingia, anajificha jificha. Sema nasi na rejea na mengi.